Ezra TV.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, karibu tena katika kipindi cha My Morning siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa 7 2023. Jina langu ni Amos Anton. Tutakuwa wote katika kuangalia yale yaliyojiri katika kona za habari hapa ndani ya Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Tukianza hapa jijini Dar es Salaam ambapo hapo jana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atoa wito kwa viongozi wenzake wa Afrika kuangalia, kutathmini pamoja na kusimamia mageuzi yote muhimu ili kuliwezesha bara hilo kutumia uwezo na rasilimali zake kujikomboa kiuchumi. Akizungumza katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu uliofanyika hapo jana jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Julius Nyerere, amesema bara la Afrika bado linahitaji mageuzi makubwa katika nyanja zote muhimu za uzalishaji na maendeleo, kwamba idadi kubwa ya vijana inaweza kutumika kama fursa ya kipekee kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi ili vijana wapate maisha bora hapa hapa Afrika na wasilazimike kwenda Ulaya kutafuta maisha. Hiyo ni kauli ya Dr. Samia hapo jana wakati akizungumza katika mkutano huo uliokutanisha wakuu wa nchi mbalimbali. Na tunataarifiwa hapo kule tu mkoani Kibaha kule kwa mkoani Pwani kwamba watu wawili wamefariki na watatu kujeruhiwa baada ya basi la abiria kuungana na lori maeneo ya Tanita Kibaha mkoani Pwani. Ajali hiyo imetokea jana Julai 26 saa 8:30 usiku ikihusisha basi kampuni ya Saratoga lililokuwa likitokea mkoani Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam ambapo liligongana na lori la mafuta lililokuwa likitokea jijini humo kuelekea mkoani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo kwa vyombo vya habari, imeeleza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kitendo cha dereva wa basi hilo kutaka kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari. Ametaja mmoja waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo kuwa ni dereva wa basi hilo Amia Nuru, mkazi wa Buguruni jijini Dar es Salaam, na abiria mwingine mwanaume ambaye jina lake halijafahamika. Majeruhi katika ajali hiyo ni Maniru Mohamed mkazi wa Ujiji Kigoma na Shabani Bomeka mkazi wa Kigoma na Amani Jonathan mkazi wa Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo wote wanaendelea na matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani hapo Tumbi. Aidha, Kamanda Lutumo amesema kuwa miili ya marehemu hao wamehifadhiwa kwenye chumba cha maiti katika hospitali hiyo ya Tumbi. Hiyo ni taarifa ambayo imetokea hapo jana ya kusikitisha iliyosababisha kupelekea vifo vya watu wawili. Lakini tukiangazia tena habari nyingine, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Patrobas Katambi amezindua programu ya vijana inayoendeshwa na The Fungua Trust yenye lengo la kujenga uwezo wa vijana wanaohitimu vyuo vikuu nchini kuwa na uelewa wa masuala ya mchakato wa mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili waweze kushiriki katika fursa mbalimbali za kiuchumi na biashara na pia kuchangia maoni ya kuboresha sera ya vijana nchini na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akiongea na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa programu hiyo, naibu waziri Katambi alisema serikali imeboresha mazingira ya vijana kujiajiri na kujikwamua kiuchumi na kuwaunganisha vijana na waajiri, bila kusahau kuweka mikakati ya kisera ili kutoa nafasi kubwa za kandarasi kwa kampuni za vijana kutoa mkopo kwao, ambapo hakusita kuipongeza The Fungua Trust kwa kuja na program hii ambayo itawafikia wanafunzi katika vyuo mbalimbali nchini. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakazi wa Dar es Salaam kudumisha utaratibu wa kutunza mazingira na kuacha kutupa taka ovyo, huku akisema ameanza kutafuta wadau ili wazichakate takataka na kutengeneza mbolea ya nishati ya umeme na kadhalika ili kuepusha takataka kusambaa na kuchafua mazingira. Amesema hayo wakati wa zoezi la kusafisha mazingira ya fukwe za Kigamboni Pweza Beach lililopewa jina la Safisha Hifadhi Bahari ambalo limeandaliwa na chama cha MCs, TMCA na TCC. Zoezi hilo liliambatana na upandaji wa miti rafiki ya mazingira ya pwani ya ugawaji na ugawaji wa vifaa vya uokoaji na utunzaji taka. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo alitumia nafasi hiyo kuwataka wanakigamboni kutunza mazingira, huku akisema bichi za Kigamboni ni miongoni mwa bichi bora nchini, hivyo zinapaswa kutunzwa kwa uchu mkubwa. Hayo ni yaliyojiri huko Kigamboni hapo wakati mkuu wa mkoa Albert Chalamila akiongoza zoezi hilo la kusafisha mazingira. Lakini tukielekea kunako habari nyingine, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetangaza kuanza kwa viwango vipya vya ulipaji wa kodi ya Ya majengo ambao utawalazimu wamiliki wa nyumba nchini kulipia kiwango tofauti na hivyo kuwa hapo awali. Mabadiliko hayo mapya ni ya ukusanyaji wa kodi ya majengo ambayo hulipwa kupitia manunuzi ya umeme, yani token. Hii inafuatia baada ya marekebisho ya sheria ya mamlaka za serikali za mitaa ukadiriaji sura namba 289 yaliyofanywa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023. Katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa jana Julai 26, TRA imeeleza kuwa viwango hivyo kwa mwaka vitakuwa ni shilingi 18,000 kwa kila jengo la kawaida ndani ya kiwanja, kiasi ambacho ni kikubwa ukilinganisha na kile cha shilingi 12,000 kilichokuwa kikitozwa hapo awali. Kwa upande mwingine, mmiliki wa jengo la ghorofa moja katika miji, halmashauri za manispaa na majiji atatozwa kiasi cha shilingi 90,000 kutoka katika kiwango cha shilingi 60,000 kwa mwaka kwa sakafu. Hata hivyo, kwa upande wa halmashauri za wilaya, nyumba za ghorofa bila kujali hadhi ya sakafu atatozwa kiasi cha shilingi 90,000. Kwa mujibu wa TRA, kila mnunuzi wa umeme atakatwa shilingi 1,500 kwa mwezi kwa nyumba ya kawaida na shilingi 7,500 kwa mwezi wa jengo la ghorofa. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa hapo jana na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukielekea kule Ghana, tunaarifiwa kuwa bunge la Ghana limepiga kura kufuta hukumu ya kifo katika taifa hilo. Ghana imeingia katika orodha ya nchi za Afrika ambazo zimeiondoa hukumu hiyo katika miaka ya hivi karibuni. Mabadiliko hayo yanawafanya wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kifo na sasa watahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Mara ya mwisho Ghana kutekeleza hukumu hiyo ilikuwa ni mwaka 1993. Uamuzi huo imekuwa nchi ya 29 kwa Afrika na nchi ya 124 duniani kufanya au kufuta adhabu hiyo. Na tukielekea kule Nigeria, madaktari wa hospitali za umma nchini Nigeria wameanza mgomo usio na kikomo wakilalamikia serikali kutoshughulikia malalamiko yao yakiwemo kulipwa mshahara yote ambayo hawajalipwa kwa pamoja na fedha za ruzuku ya kufanya kazi katika mazingira hatarishi. Chama cha madaktari nchini humo kimesema kuwa angalau madaktari 50 wanahamia kutoka Nigeria kwenda kutafuta kazi katika maeneo mengine ya bara la Afrika na hata nje ya Afrika. Hayo ni yaliyojiri katika kurasa zetu za habari huko kimataifa. Lakini pia tukielekea katika habari za michezo, hapo jana tunataarifiwa kuwa mchezo wa kirafiki baina ya Azam FC dhidi ya Stade Tunisien umevunjika dakika ya 60, sababu ikitajwa kuwa ni kutokana na mazingira makubwa ya kutokuwa na mchezo wa kiungwana. Hayo yamesemwa na afisa habari wa timu hiyo Hashim Ibwe akieleza kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya habari ya Azam ambapo jana wamekutana na changamoto hiyo katika mchezo wao wa kirafiki huko Tunisia ambapo wameweka kambi kujiandaa na msimu wa 2023 2024. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada katika habari za asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Amos Anton. Muda si mrefu nitakuletea tuyatazame magazeti, usiondoke.
Ezra TV.
Karibu tena katika wasaa mzuri ambao tunatazama vichwa vya habari katika kurasa za magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 27 ya mwezi huu wa 7 2023. Tunaendelea na tunaanza na gazeti la Mwananchi ambalo linazungumza marais wa Afrika wakuna vichwa, kutumia uwezo wa vijana. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema court ya amuru nyumba iuzwe kulipa mahari. Umetokea nini? Basi kupitia gazeti lako la Mwananchi. Tukiangaza katika gazeti la Mwanahalisi nasema maumivu tena. Maumivu gani? Unaweza ukajipatia gazeti lako kuelewa kile ambacho kimezungumzwa. Dr. Slaa huyo Chadema, Samia ajitosa usuluhishi Kenya. Hilo ni gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Na tukiangalia katika gazeti la Mwanahabari linazungumza habari kubwa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema Rais Samia, vijana msikimbilie Ulaya. Hiyo ni kauli yake ambayo ameitoa hapo jana katika mkutano wakuu wa nchi za Afrika. Lakini Kitambi azindua programu ya vijana kujua fursa Afrika Mashariki. Viwango vipya vya ulipaji wa kodi vyatangazwa. Hilo ni habari, hiyo ni gazeti la Mwanahabari, mpenzi mtazamaji. Tukiangalia katika gazeti la Wamachinga nasema Rais Samia aacha swali kwa viongozi wa Afrika. Ameacha swali gani? Azungumza gazeti la Wamachinga. Kujipatia gazeti lako na kujua kilichozungumzwa kwa ndani. Lakini Kinana, lengo ni kuongeza ufanisi wa mapato, uwekezaji bandari, akitoa neno katika uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kiangaza katika gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji, anasema Samia atoa somo Afrika, lakini Chongolo, swala la bandari ni vita ya uchumi. Hilo ni gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa wake wa mbele. Na tutazame sasa gazeti la Majira ambalo linazungumza Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika, lakini marais sita wa Afrika wanogesha mkutano. Mkutano gani? Ni mkutano uliokutanisha hapo jana marais wakuu wa nchi za Afrika. Tukiachana na gazeti la Majira, mpenzi mtazamaji, sasa tunakwenda kwenye gazeti la Tanzania Leo. Limezungumza sana, magazeti ya leo yamezungumza habari hii ya mkutano wa marais ambao umefanyika hapo jana. Gazeti hili linasema Samia ataja malengo manne ya Afrika, lakini kampeni wekeza na Tanzania ya Samia yatua kanda ya Ziwa. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Nikupitisha sasa katika kurasa za magazeti ya michezo, tukianza na gazeti hili la Mwana Sport. Nazungumza huyo Luis Bara huko wapi? Ni huko Uturuki. Aha. Habari nyingine nasema Bangala Max kiboko kiboko yao. Hiyo ni gazeti la Mwana Sport. Mpenzi mtazamaji, unaweza kujipatia na kuelewa nini ambacho kimeandikwa katika gazeti hilo. Lakini ukiangaza tena katika gazeti la Mwanahabari katika kurasa wake wa michezo anasema Yanga Sports Club yaendelea kupiga mazoezi Kigamboni, lakini Tanzania yaanza vyema michuano mabinti CECAFA chini ya miaka 18 huko Chamanzi. Hiyo ni gazeti la Mwanahabari katika kurasa wake wa michezo. Lakini gazeti lingine la Wamachinga katika kurasa wake wa michezo anasema Azam FC yachapwa 3-1 na Stade Tunisien, mechi ya kirafiki huko ilipoweka kambi yake ya kujiandaa na msimu ujao. Gazeti lingine mpenzi mtazamaji ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo katika kurasa wake wa michezo anasema Miquissone nina deni kubwa Simba. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada katika magazeti asubuhi ya leo. Katika kipindi hichi cha My Morning ulikuwa nami Amos Anton. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza habari. Nikutakie usiku, nikutakie asubuhi njema, nikutakie pia siku njema.
Ezra TV.